Tukielekea huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kwamba kijana mmoja wa kundi la wanaharakati wa Lucha amefariki baada ya kupigwa risasi kichwani na polisi mjini Beni. Vijana hao walikuwa wakiandamana wakitaka amani mjini humo. Austere Malivika anaripoti kutoka Goma.
Mmoja wa vijana wa kundi la wanaharakati la Lucha katika mji wa Beni, Kivu Kaskazini, hapa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ameuawa kwa risasi na polisi wakati alipokuwa akiandamana na wenzake hapo jana wakiomba amani eneo la Beni.
Katika maandamano hiyo polisi wakapiga marisasi moja wetu akafariki hapo hapo, na mba mbili kati ya memba wetu wakaumizwa na masasi na 22 wakafungwa na polisi yetu.
Japo walishambuliwa kwa risasi na mwenzao kuuliwa na wengine kujeruhiwa, vijana hao waliendelea na maandamano hadi ofisi ya meya ambako wameomba waliohusika na mauaji ya mwenzao wakamatwe na kufikishwa mahakamani, kwani waliandamana kwa amani. Tumezungumza naye Meshak Luhigo, mmoja wa familia ya Fredi Kambale.
Bara kifo ilinisumbua sana kuroho, sikuweza kuimaintenir ndani yangu, sikuwazia kama ndugu wangu wanaweza niacha tu hivi. Alors ilikuwa difficile sana mi comprendre ile liziba na mia petit frère anakufa.
Kundi la Lucha liliandaa maandamano ya kupinga mashambulizi na mauaji ya kila siku yanayoendelea eneo la Beni, huku polisi wakisema hawana ruhusa ya kuandamana kwa sababu ya korona. Polisi wanasema askari waliohusika na mauaji wamekamatwa, huku pia wakisisitiza kuwa kundi hilo la wanaharakati lilivunja sheria na kuandamana. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.